Sana sana sana.
Kitu kipi hiki?
Kuna kisa kimetokea Bomet kimenifurahisha sana. Kuna kaka mmoja ambaye alikuwa ameshikwa, alikuwa yani amehukumiwa, amekwepo ndani kwa takriban 23 years, miaka 23. Kitambo kile alifungwa, unaambiwa 1998, baada ya kupatikana na makosa mawili na ikabainika kwamba alihusika, kulikuwa na robbery with violence na nyingine, akakaa ndani 23 years.
We.
Ameachiliwa, amerudi Bomet, amekuta familia yake nzima ikimsubiri pamoja na wake zake wawili Ateya.
Wanamgoja tu kwa huzuni,
Baada ya miaka 23 ndugu amerudi kijijini, amekuta wake zake wawili wakimsubiri.
wamevumilia. We, hawa ni wazama zile.
I'm so happy.
Hiyo ni furaha, lakini wangapi wanaweza kangoja hiyo miaka 23?
Unaambiwa kijiji kizima kili break into song and dance, mbwembwe, shangwe na shukurani. Kijana anarudi.
Na hilo ndio linapaswa. Unajua, mara nyingi Melody, kuna wala watu toka gerezani unashindwa hata utaanzia wapi.
Yapaswa. Ehe.
Ukikuja kwenu watu wanaanza kusema, we mfungie kuku yenu amerudi.
Mhm. Mhm. Mm. Imagine.
Hey, leo hata sijui tutafanya aje.
Mhm.
Usijaribu kulala mlango wazi.
Mhm.
Unajua nani amewachiliwa?
Ah ah.
Haki amewachiliwa tena.
Ah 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 ah.
Nukhole kuriena.
Ah.
Tutafanyaje yani?
Oh.
Nani amewachiliwa? We yani washakubrand we ni jambazi. So hata ukitoka huko ujaribu aje, unajikuta tu utarudi huko kwenye ulitoka, maanake ukija kijiji akikupokea watu hawako ready kukusupport.
Haifai. Ndo maana zaitwa correctional facilities. Alafu unakuta siku hizi mambo yamebadilika sana katika magereza yetu. Watu wanakwenda kule wanatoka na skills, manake wanakwenda wanafunzwa mawili matatu, akirudi kijijini kama alikuwa hana kazi, jambo lilompelekea yeye labda kuiba kwa mabavu, unakuta sasa amerudi na skill fulani. Anaweza akawa ni carpenter, anaweza akawa ni driver, anatengeneza vitu vya kisasa, anakuja pale ni electrician.
Yes. Kwa hivyo ndugu zetu wanapotoka gerezani, wanapotoka huko, tuwapokee kwa moyo mkunjufu.
Tuwapokee,
Let's embrace, tuwakubali.
tuwapokee. I am so happy.
Ama wengine mume anafungwa ama mke anafungwa miezi 3 tu, wewe ushaolewa.
Ah, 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 ah.
Akikuja na kokota na mtoto.
Jamani, ndugu Siko Ogambo Bomet ametoka Bomet GK Prison baada ya miaka 23, amekuta wake zake na familia wakimsubiri. Hivyo ndo iwe.